Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Kambi hii ina lengo la kuwasaidia watoto wote wenye shida za upasuaji wa ujumla. Hizi ni juhudi za serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar kuhakikisha inapeleka huduma zilizo bora kwa jamii, tena kwa karibu kabisa. Hizi ni huduma za kibingwa kabisa ambazo kwa sasa hivi tunazitoa katika hospitali zetu za wilaya. Serikali imejitahidi kuweka miundombinu mizuri pamoja na kuweka vifaa tiba, lakini sasa hivi pia tuna juhudi za kuweka madaktari bingwa na bingwa bobezi ili kufanya huduma hizi kupatikana katika hospitali zetu za wilaya.
Kambi hii siyo ya kwanza, ila ni mwendelezo tu wa kambi nyingi ambazo zinafanyika katika hospitali yetu ya wilaya ya Kivunge, lakini tumefarajika sana kwa kambi hii kwa sababu imelenga tu kwa watoto. Kwa hiyo mpaka sasa tangu tumeanza si chini ya watoto 50 wameshafanyiwa matibabu ya upasuaji katika hospitali yetu ya wilaya ya Kivunge. Hii ni faraja kwa wagonjwa wetu, lakini vile vile ni faraja kwa wafanyakazi wetu katika hospitali yetu ya wilaya ya Kivunge. Faraja kwa wagonjwa kwa sababu tunaondosha lile gaps la kupeleka wagonjwa wetu nje ya nchi, lakini tunapata faraja kwa madaktari wetu wazawa kwa sababu wanajifunza ujuzi na utaalamu ambao madaktari hawa bingwa kutoka nchi ya Saudia wamekuja katika kuendeleza matibabu kwa watoto wetu wa Kizanzibari.
Na mpaka sasa hivi wameshafanyiwa wagonjwa takriban zaidi ya 40, 45, 46 tayari wameshafanyiwa, na tunalenga kuwafanyia wagonjwa wasiopungua 100 kama watajitokeza. Hata wakifika 130 tumekuja na vifaa ambavyo vinaweza kusaidia kwa vijana.
Wapo ambao watoto tangu wamezaliwa haja zao haja kubwa zinasumbua kutokana na maradhi hayo yaliozaliwa yakiitwa Hirschsprung disease, ambayo mtoto anakuwa anakosa hisia za kupata haja. Inafikia mtoto anakaa wiki moja, wiki mbili bila kuhisi kuwa na haja. Ni hili tatizo ambalo ule uchango wake mkubwa unakuwa umekosa zile hisia za kuhisi yeye kama ana haja, na kile choo kinakaa kwa muda mrefu kinakuwa kigumu, na hatimaye mtoto anaingia katika matatizo ya obstruction au chango kupandiana. Sasa alhamdulillah, kwa kupitia kambi hii tumeweza kuwafanyia watoto wa matatizo hayo wengi za operation hizo za kibobezi za inaitwa pull through, yani kutafuta kipande ambacho kina hisia kukiunganisha na njia haja kubwa ili mtoto endelee kupata choo kama katika hali yake kawaida, pamoja na maradhi ya njia za mikojo. Baadhi ya watoto kesi zilikuwa zinasumbua za njia ya mikojo pia tumewafanyia. Mpaka sasa hivi kuanzia Jumamosi tushafanyia takriban watoto 45, wakiwemo hao wenye maradhi makubwa na maradhi ya njia haja kubwa na pamoja na mishipa ya ngiri.
Salimini, tumepokea madokta wazuri, wametupokea vizuri sana katika watoto wetu na huduma zetu nzuri, wanatuhudumikia nzuri sana. Na leo tumefanyiwa utibabu kwa watoto, hali zao zinaendelea uzuri. Natoa shukurani kwa madokta wote.
Tumepata matibabu ya watoto wenye matatizo ya mkojo sihaba, alhamdulillah, tumefanyiwa kwa wingi sana. Na vile vile tunawapa moyo wenzetu ambao wana matatizo watoto wao wasikae mbali, wakisikia fursa hizo wawalete watoto wapate matibabu. Tunaipongeza sana hospitali ya Kivunge kwa sababu madaktari wako vizuri, wanauelewa, wana mashirikiano. Sihaba alhamdulillah, hatuna shida, tunachotaka matibabu, mashallahu.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.